Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena hapa tukiwa katika ardhi ya Kondoa. Leo tukitembelewa na mmoja katika viongozi wa taasisi ya Manasiki Haji wal Umra, ndugu yangu Ustadhi Awadhi Ibn Suru, mashallah. Tukionaye hapa hadhuri, na leo tunaweza kupata mambo mengi hasa kuhusiana na tukio hili la msiba wa ndugu yetu Fadhilatu Sheikh Rashid bin Said Wanjuki. Ndugu yangu shekhe wangu, karibu sana Babu Salaam Online TV, na poleni sana kwa msiba. Poleni sana kwa msiba ambao umewakumba hasa taasisi ya Manasiki na hasa na wapenzi wa ndugu yetu Sheikh Rashid na wale ambao walikuwa wakiambatana na wao. Leo wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwanza watahitaji kwanza kufahamu kwanza Sheikh Rashid ni nani? Unamfahamu vipi Sheikh Rashid? Na tumeona hapa Manasiki imeanzishwa haina muda mrefu, maanake na miaka miwili. Utuelezee kidogo Sheikh Rashid alikuwa ni mtu gani, kadhalika watu wapate faida. Ni wewe, na utueleze wewe mwenyewe ulikuwa vipi karibu na Sheikh Rashid. Karibu sana Habib.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ni wasalimie maamkizi ambayo yaliyo bora kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maamkizi ya watu wa peponi, nayo si mengine niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Baada ya shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na sala na salamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nashukuru niko na ndugu yangu hapa Babu Salam Online TV, na tumekuwa naye karibu na anatusaidia mambo mengi, na hasatan katika upande wa kurusha matangazo yanayohusiana na manasik lilhaji wal umra. Niseme tu kwamba utangulizi wangu huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun,
Allah.
nitajeni, nitajeni na mimi nitakutajeni,
Tayyib.
na wala msinikufuru mimi, msinikufuru. Allah anasema msinikufuru, maana yake msinipinge kwamba mimi sio Mola wenu. Washkuruli wala takfurun, nishukuruni kwa neema ambazo mnazipitia, wala msinikufuru. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema wasta'inu bisabri wassalah, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassalah, enyi mlioamini, yani maana yake enyi ambao mmemsadikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ya ayyuhalladhina amanu, wakiitwa watu hawa ambao ni waumini, inamaanisha ya ayyuhalladhina saddaqu Allah wattaba'u rasula. Allah akasemaje kwa watu hawa? Ista'inu bisabri wassalah, embu saidianeni katika mambo yanayofaa hasa kwenu nyinyi kusaidiana, ambalo si jingine ni subira na kuhusiana na swala, kuhimizana na swala na kuhimizana na subira. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema inna Allaha ma'as sabirin, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kisha akasema msidhani wale ambao wanakufa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni wafu, kwamba wamekufa. Hawajafa hao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema bal hum ahya, bali wao wako hai, walakin la tash'urun, lakini nyinyi hamjui.
Allahu Akbar.
Kisha Allah akasema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfus wath-thamarati wa bashiri as-sabirin. Naomba aya hizi nizisome kwa sauti ambayo huwa naitumia kusoma, ambao watu watajua labda ni mimi ninayeongea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfurun ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah Inna Allaha ma'as sabirin. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah tabaraka wa taala katika aya hizi amesema tutakujaribuni katika hii dunia, katika maisha ya dunia, bishaiin min alkhawf, kwa kitu kidogo ambacho ni katika hofu, lakini pia na njaa. Njaa ni mtihani. Kuwa na hofu katika nafsi yako ni mtihani. Wa naqsi min al-amwal, lakini pia kupungukiwa na mali ni mtihani. Wal anfus, na nafsi kuondoka ni mtihani. Wathamarati, matunda kuondoka ni mtihani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema wabashiri sabirin, bishara kwa wenye kusubiri. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika Allah anawapa ujira wale wenye kusubiri bighairi hisab, pasina hisab. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema hakika watu hao ni wale ambao unapotokea msiba wanasema sisi ni wa Allah tabaraka wa taala na kwake yeye Allah tabaraka wa taala tutarejea. Kwa hiyo na mimi niseme kwamba sisi sote ni wa Allah. Ndugu watazamaji, sisi sote ni wa Allah na kwake Allah subhanahu wa ta'ala tutarejea. Na Allah tabaraka wa taala anasema inna Allah la yuakhiru nafsan idha jaa ajaluha. Allah la yuakhiru nafsan idha jaa ajaluha, Allah haicheleweshi nafsi inapofika muda wake. Wama kana li nafsin an tamuta illa biidhni rabbih, illa biidhni Allah kitaban muajjala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama kana li nafsin an tamuta, hakuna isipokuwa nafsi haiwezi kufa isipokuwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haikuwa nafsi ni yenye kufa isipokuwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena kitaban muajjala, hakika hilo ni lilishapangwa katika maandiko tangu alipoiumba dunia na ardhi, na akaumba viumbe wote na akawapangia ajali zao. Hilo lilishapitishwa. Kwa hivyo inapotokea kifo cha mmoja wetu lilishapangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah anasema qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah anasema, sema Muhammad, waambie hawa wafuasi wako umauti ambao wanaukimbia, kulluna nafiru minal maut, hakuna anayependa kufa. Aya hii inaonyesha hatupendi kufa. Nafiru minal maut, nafiru minal hawadith, tunakimbia ajali. Mtu anakuambia mimi sitaki kupanda bodaboda, bodaboda inaua.
Inaua.
Anakimbia yote hii firara minal maut, anakimbia kifo. Kwa hiyo la nuhibbu almaut, sote hatupendi kufa, lakini Allah anasema fa innahu mulaqikum, la mahala, mtakutana nacho kifo, hakuna kukimbia. Mulaqikum, neno lilotumika hapa, lafdhi au tamko lilotumika hapa, sigha iliyotumika ni mulaqikum. Liqa haiji kwa nyuma, liqa inakuwa kwa mbele, uso kwa uso. Mtu ambaye anasema nimekutana na fulani, si umemfuata kwa nyuma, hapana, ni wewe ukatokea huku na wewe watokea huku, mkakutana, ndo hii inaitwa liqa, tumekutana na fulani. Kifo kiko mbele yetu, tutakutana nacho na hakuna mtu awaza kukimbia. Huu ni utangulizi ambao nimeutoa kuhusiana na kifo ambacho kimetupata, msiba ambao umetupata mzito kabisa wa ndugu yetu Rashid Njuki, mkurugenzi wa Manasik lilhaji wal Umra. Na ndugu yangu ameniuliza niweze kuelezea jinsi gani namfahamu Sheikh Rashid. Swali zuri sana. Sheikh Rashid Allah amrahamu rahmatullah alayhi, nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitahu bilqawli thabit.
Wa nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yunawwira qabrahu wa yaj'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la yaj'al qabrahu hufratan min hufri niran. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yurayha al-ardha fi janbayhi. Allahumma amin. Rashid Njuki, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa sakinu fil janna. Hakika nimefahamiana naye kwa muda mrefu, tangu tukiwa Arusha, tukiwa vijana bado wadogo, miaka ya 2003 na 4 na 5 na 6 na kuendelea, ambayo ni miaka ambayo mimi nilikuwa nimeenda Arusha. Nimefahamiana naye akiwa bado kabisa mwembamba na mimi mwembamba kabisa. Lakini pia tukiwa na mazoezi ya baiskeli, kila mtu ana baiskeli yake ya mazoezi ile, lakini tunaenda kusoma pale Arusha. Hakika na baada ya kumaliza kusoma pale Arusha kwa level ya mutawasita, ndugu yangu Rashid yeye aliweza kuendelea na thanawi ambaye ni Mombasa, Kisauni kwa Sheikh Abdurrahman An-Nadawi. Alienda kusoma kule akamaliza thanawia ambayo ni level form 6 na akarudi Tanzania, na ikafika muda sasa wa kutaka kuoa Sheikh Rashid. Akatafuta msichana binti akawa ameoa, lakini na mimi nikaoa rafiki ya yule mke wake. Walikuwa marafiki wale mabinti wawili, na mimi nikapeleka posa kwa yule rafiki aliyebaki na nikakubaliwa. Kwa hiyo tukawa tumeoa marafiki, sisi marafiki na wale pale ni marafiki. Lakini wakati huo Arusha pale wakimuita Rashidi kwamba ni Rashidi Mwarabu, na mimi wakiniita Awadhi Mpemba. Kwa sababu wote tulikuwa kama tunafanana, tunashabihiana. Kwa hivyo walikuwa wakituita hivyo, na tuliishi na watu kwa wema alhamdulillah, kwa ule muda tulioishi Arusha, na Allah subhanahu wa ta'ala alituruzuku zile ndoa, tukawa na matunda na watoto. Yeye alipata watoto wawili kwenye ile ndoa, wa kike na wa kiume, ambaye ni Haitham binti yake wa kwanza na Muhammad, na mimi nikapata kijana wangu wa kwanza Muhammad na wa pili Harith. Kwa hiyo tulijaliwa watoto wawili wawili katika wale wake zetu. Alhamdulillah, Allah aikuze familia yetu. Kisha tumekuwa ni safari ndefu na Sheikh Rashid. Akawa afanya safari ya kwenda kufundisha Loliondo. Akaenda akakaa Loliondo kwa babu wa Loliondo kule. Yeye alienda kufundisha dini Masaini kabisa kule, alikaa Masaini. Lakini baada ya hapo akaja akarejea tena Arusha, akaendelea na harakati za dini za kufundisha madrasa, tulikuwa tunaita fantashiru zile. Kufundisha vijana wadogo wadogo wale kwenye majumba kule kutoka shule. Kwa hiyo tuliendelea hivyo na harakati hizo, lakini ikaja kafika Sheikh Rashid, Allah akamjalia akasafiri kwenda Oman. Alisafiri kwenda Oman kikazi, akawa amekaa kama miaka miwili, akarudi Tanzania tena, akaendelea na harakati tena za dini, na wakati huo akawa tayari ashapata Waarabu fulani ambao walikuwa wanasaidia kujenga jenga misikiti vijijini. Kwa hiyo akawa amejikita huko, na walillahi alhamdu sehemu nyingi wamefaidika naye kwa upande wa kujengewa misikiti, upande wa kujenga visima, kuchimba visima kupitia Sheikh Rashid. Na mimi bado kila akisafiri akirudi ananikuta mimi nipo na tunaendelea na maisha. Alhamdulillah, mimi nikaja nikahama kwenda Dar es Salaam 2011 mwishoni. Na wakati huo mimi nilikuwa ni imamu kule Arusha, lakini nikaacha uimamu nikahamia Dar es Salaam kutaka kuongeza elimu. Baada ya muda mfupi Rashid naye Allah amrahamu naye akahamia Dar es Salaam. Kwa hiyo tukawa bado tuko karibu karibu tunafuatana, na yeye akawa yuko Dar es Salaam pale na harakati hizi hizi za dini, hajawahi kutoka kwenda kwenye maisha mengine. Lakini mpaka ilipofika fikra sasa Sheikh Rashid kutaka kushiriki katika upande wa haji, akawa yuko na taasisi yetu pendwa ya BAKWATA, na akawa anasafirisha mahujaji akiwa ni kiongozi miongoni mwa viongozi wa BAKWATA katika taasisi ya BAKWATA. Zile taasisi ziko majina mengi, ya BAKWATA imebaki vile vile, ikaitwa BAKWATA vile vile.
Vile vile.
Kwa hiyo taasisi ya BAKWATA ukitaja tu hivyo maana inajulikana ni taasisi ya BAKWATA, na sasa hivi ndio taasisi zote ziko chini kwa jina la BAKWATA. Ukisearch kwamba ukisema BAKWATA maana yake chini tunakumaanisha chini yake kuna manasik, kuna nini, ndio zinaitwa kwa jina moja taasisi za BAKWATA.
BAKWATA.
Zanzibar kule tunaita taasisi ambazo ni za utahiza. Kwa hiyo almuhimu, Sheikh Rashid alifanya kazi hiyo, na mimi pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akanijalia wakati Sheikh Rashid yuko na BAKWATA, na mimi nikawa niko na taasisi. Nilianza na Al-Bushra. Al-Bushra ambaye baadaye ilikuja ikagawanyika ikaitwa Ibn Batuta kwa hivi sasa, lakini kipindi kile Al-Bushra na mimi nikawa niko nao na shiriki nao, tunakutana na Sheikh Rashid kule katika viwanja vitakatifu tukiongea na vitu kama hivyo, lakini tukiwa na fikra, iko na ndoto, iko siku na sisi tutafanya sisi wenyewe. Kwa hiyo iliendelea. Baada ya corona tuliweza kusafiri pia pamoja na nakumbuka na mimi nilikuwa na taasisi moja ambayo inaitwa Safwa, nikiwa kama mkurugenzi katika ile taasisi ya Safwa ambaye nilifungua na baadhi ya ikhwa, baadhi ya ndugu zetu wa pale Dar es Salaam. Wao wakaniambia, bwana wewe ndo mkurugenzi, endeleza ili kurudumu. Tulisafiri na Rashid pamoja safari ile mpaka tukafika Maka. Mwaka unaofuata ndipo ilipokuja fikra ya kufunguliwa manasik lilhaji wal umra. Kwa hivyo mwaka ule imefunguliwa, ilichukua kota ya watu wengi, ambayo taasisi mpya ni nadra sana kuandika idadi ya watu wale. Watu wakawa wanashangaa, amejazaje huyu jamaa idadi ya maujaji ama maujaji 50 wametimia, na taasisi ni mpya, alafu anajaza kota watu 50.
Na taasisi ni mpya manake. La haula.
Ni nadra kidogo, ilikuwa ndoto. Na mara nyingi watu wanaanza na watu 20, 10, anachanganya kwenye taasisi nyingine, mambo yanaenda.
10.
Kwa hiyo ilianza manasiki kwa hali hiyo, na mimi Safwa ikawa nimekosa baadhi ya vitu ambavyo visaidizi katika ile taasisi yangu, ambaye mambo ya haji yaligeuka, inatakiwa uweke dola 25,000 kama rehani kule, wakati unaendelea kukusanya mahujaji na huna hujaji hata mmoja mkononi, lakini uweke dola 25,000. Mimi nazitoa wapi? Kwa hiyo sina tajiri kumfata. Kwa hiyo mahujaji ambao nilikuwa nimewakusanya ibidi niwagawe, kawapeleka manasik. Alhamdulillah wakapokelewa. Sheikh Rashid akaniambia insha Allah taala, sasa hivi tayari kila kitu kimekaa vizuri na nini vitu kama hivyo, sisi tumeshakupokea wewe, njoo manasik tufanye kazi pamoja. Lakini pia mwakani, ambao mwaka uliopita huu, hija iliyopita, na hapo ilikuwa ni ya mwaka jana, ile mwaka juzi, hii ya mwaka jana iliyopita hii, akaniambia sasa hii inayokuja itakuwa sasa wewe ni rasmi, wewe ni manasik rasmi, acha hii umetuletea tu wateja.
Allah.
Kwa hiyo tukaenda tukasafiri tukarudi. Baada ya hapo akaja kanitambulisha rasmi kwamba huyu ni manasik, tuko naye manasik na tutafanya kazi pamoja. Kwa hiyo tukaanza gurudumu hili na alhamdulillah tulifanya vizuri na watu waliitika. Tulikuwa na mahujaji takriban 54 mwaka huu uliopita, 54.
Ya, inshallah.
Na mwaka huu ambao unakuja mbele yetu, hija mbele yetu, tumejaza watu 70.
Allahu Akbar.
Tunataka idadi ya watu 70, hatutaki nyongeza. 70 inatutosha manasiki. Kila mtu amejaza idadi yake, huyu 100, huyu 150, huyu, lakini sisi 70 yetu inatutosha kutokana na uzoefu wa kuhudumia mahujaji na nini, vitu kama hivyo. Kwa hivyo Sheikh Rashid tumekuwa naye hija pia mwaka huu na kwenye semina. Walilahi alhamdu. Sheikh Rashid ni mtu ambaye alikuwa kwanza ni mkarimu sana. Sheikh Rashid ni mkarimu na hilo halijifichi. Ambao wanashuhudia hii video huenda na wao wamepatwa na ukarimu wa Sheikh Rashid. Vile unavyomuona Sheikh Rashid, nyuma yake mambo ambayo alikuwa akiyafanya ni makubwa, ni makubwa sana.
Allahu Akbar.
Niseme tu, huwa mara nyingi mtu akifa ndo watu wanajua mambo yake alikuwa akifanya, lakini ukiwa hai watu hawajui thamani yako na watu hawajui we ni nani. Lakini baada ya Sheikh Rashid kufariki, watu wameshajua Sheikh Rashid Njuki ni nani, Kwa hiyo tunarudi katika surati Yasin, inna nahnu naktub ma qaddamu athar, sisi tutaandika yale ambayo wameyatanguliza, ma qaddamu. Kisha Allah akasema wa atharahum, na athari zao zilizobaki walizoziacha duniani tutazirekodi. Sasa yale mambo, simu ambazo nilikuwa nazipata ni nyingi sana Sheikh, ni nyingi sana za kuhusiana kwamba huku Sheikh Rashid alikuwa anafanya kadha, huku Sheikh Rashid alituahidi usafiri, sijui kama mtaweza kutumalizia ahadi alikuwa ameitoa. Huku Sheikh Rashid alikuwa ameahidi kutujengea kitu fulani, huku Sheikh Rashid alikuwa ameahidi kusaidia mayatima, huku Sheikh Rashid alikuwa anasaidia walimu, huku Sheikh Rashid alikuwa anatoa chakula kwenda shuleni. Yaani ni mambo ambayo kwa kweli sisi wenyewe tu hatuyajui. Lakini pia wakati tuko haji mwaka huu, nikimuelezea Sheikh Rashid ni nani, wakati tuko haji mwaka huu, mimi na yeye tukilala room moja, tukilala room moja, unaweza ukaamka usiku hayupo, hayupo, anarudi alfajiri, baada ya swala alfajiri ndo anarudi.
Allahu Akbar.
Sasa nikafuatilia, alikuwa na timu yake anaiamsha, anawaambia hamjaja kulala huku, mmekuja kufanya ibada, mmetoa pesa zenu, naona uchungu nyinyi kuwaacha tu mlale, amkeni twendeni.
Allahu Akbar.
Sasa mimi najiuliza, nimetoka na Sheikh Rashid saa 6 kule maktaba ya haji, tumekuja hapa ndo tunapumzika. Kaamka saa ngapi kwenda msikitini?
Manake hiyo ni saa 6 usiku hiyo.
Saa 6 usiku. Nakumbuka hapo subuhi inasaliwa saa 10,
Allahu Akbar. Tayyib.
fajiri inasaliwa saa 10, wenyewe washaondoka saa nyingi. Kwa kweli ilikuwa yeye na Alkaba, Alkaba na yeye.
Allah. Do.
Mtume swalla salam anasema udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim, tajeni mazuri mema ya wale ndugu zenu waliotangulia walokufa, na fungeni mdomo kutokana na yale mabaya yao.
Mauta. Masawi.
Tukiyazungumza mazuri ya Sheikh Rashid Njuki, Sheikh Rashid alikuwa ni mcha Mungu.
Allahu Akbar.
Tunasema hayupo, tusingeweza kusema mbele yake kwa sababu ingekuwa ni tunamsifu, inawezekana angeingiwa na ile ujub, angeingiwa na ghurur. Tunasema sisi watu wa karibu, Sheikh Rashid si mkurugenzi wangu tu, nikuongezee kitu kingine,
Hapo sasa.
Sheikh Rashid ni shemeji yangu,
Ya salam, ya salam. Do. Licha ukurugenzi maana ni shemeji yako.
ni shemeji yangu mimi, mdogo wake ndo nimemuoa.
Ya salam. Allahu Akbar. Kutoka kule kwenye wale mabwana wawili wale. Wale mabinti wawili. Maana ulikuja kuongeza ukaoa dada yake. Mashaallah.
Mimi nimekuja kuoa Amina Njuki.
Mashaallah.
Nimeoa mdogo wake Rashid. Nimeheshimika zaidi katika familia. Nilitoka nikiwa kaka rafiki wa Rashid,
Sasa ukaenda kwenye ubwasheza.
nikaenda kwenye ubwashe. Kwa hivyo imekuwa historia yetu na Rashid ni ndefu sana, na ni kitu ambacho kwa kweli kimeniumiza, yani hakuna mfano wake.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko na Alhabibi hapa Alhaji Sheikh Awadhi Suru, mashallah, kama tulivyosikia, hii ni moja katika kudadavua historia ya Alhabibi ndugu yetu almarhumu Sheikh Rashid Wanjuki. Kama tulivyosikia hapa, yeye ndio alikuwa mkurugenzi wa manasik haji wal umra, na huyu ni mmoja katika watu wake, lakini mambo mengi yamefichika hapa, licha kuwa huyu bwana ni mkurugenzi. Tumesikia hapa ndugu yetu akisema kwamba Sheikh Rashid licha kuwa ukurugenzi wake wa manasik, lakini alikuwa na vitengo vingi vya kufanya na akidumu kwenye kheri. Tumesikia hapa alikuwa akisaidia mayatima, alikuwa akisaidia walimu, alikuwa akitoa chakula vyakula mashuleni, kadhalika alikuwa akijenga misikiti, alikuwa akijenga madarisi, na haya yote ni moja katika vitu vyake, na kila mmoja atamsimulia kwa staili kama alivyosema hapa ndugu yangu Sheikh wangu, tukushukuru sana.